Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 21. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Petro Damiano, askofu na mwalimu wa kanisa. Petro Damiano alizaliwa Ravenna nchini Italia mwaka 1007 katika familia maskini. Alipoteza wazazi wake angali bado mtoto mdogo, na yeye Petro aliishi kwa mkubwa wake ambaye alimpa kazi ya kulisha nguruwe. Baadhi ya ndugu zake walimtendea kama vile mtumwa wao, wakampiga na kumtukana. Hata hivyo, ndugu yake mmoja alimpokea kwake akamsomesha. Kipaji chake cha uchaji na akili nyingi vilimfanya kaka yake Damiano, ambaye alikuwa padre, kumlipia ada ya shule. Kama shukrani kwa huyu kaka, Petro akaongeza katika utambulisho wake jina Damiano. Kwa hiyo alijulikana Petro Damiano. Maendeleo yake katika elimu yalikuwa mazuri sana hata akiwa na umri wa miaka 25. Alianza kufundisha kama mwalimu kule Ravenna na Parma nchini Italia. Wakati akifanya kazi ya ualimu aliona kuwa maisha ya chuo yalikuwa ya kidunia sana na hakuna aliyejali mambo ya Mungu. Hivyo baada ya kufundisha kwa muda mfupi mwaka 1034 aliacha kazi ya ualimu na kuwa mtawa katika monasteri ya Makamardori ya Mtakatifu Romualdi kule Fonti Avellana nchini Italia. Aliishi maisha magumu ya kujinyima hata afya yake ikadhoofu. Alipewa kazi ya kuwaongoza watawa kiroho katika monasteri yake na monasteri za jirani. Petro alikuwa na ibada ya peke yake kwa Bikira Maria. Akiwa na umri wa miaka 36 alichaguliwa kuwa mkuu wa watawa, yaani abate. Akajenga pia monasteri nyingine penginepo katika Italia. Alikuwa abate kwa miaka 29 na alifanya mabadiliko katika kanuni ya maisha ya watawa, akisisitiza nidhamu katika utawa. Alivutiwa sana na mifano ya watawa wa zamani jangwani, na tabia yake ilifanana na tabia ya Mtakatifu Jeronimo. Akishirikiana na rafiki yake Hildebrandi na Papa Gregory wa saba, alikemea vikali kwa maandishi na mahubiri kashfa zilizokuwa zinalikumba kanisa, hasa kukosekana kwa uaminifu katika useja, maisha ya anasa na kuporomoka kwa maadili kati ya mapadre, kuuza sakramenti na kutomtambua Papa kama kiongozi wa kanisa kote duniani. Alipinga maovu haya katika kitabu maarufu kilichochapishwa mwaka 1051. Katika matatizo hayo aliwasaidia mapapa wa Roma kwa maandishi yake juu ya teolojia na sheria za kanisa. Mwaka 1057 Papa Stefano wa 10 alimteua kuwa askofu wa Ostia, na punde kidogo aliteuliwa kuwa kardinali, na hapo hapo alikuwa msimamizi wa jimbo la Gubbio. Petro alifanya kazi na mapapa saba tofauti akiwa mjumbe wao katika masuala nyeti.
akitembelea majimbo na monasteri kutatua matatizo mbalimbali. Alikuwa wakili wao wa kuleta mabadiliko katika kanisa. Wakati akirudi kutoka Roma alikokwenda kwa kazi maalum, aliugua na kufa tarehe 22 mwezi wa Februari mwaka 1072. Mara baada ya kifo chake alianza kuheshimiwa kama mtakatifu. Alitajwa kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1828. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Februari 21, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Petro Damiano, askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Petro Damiano, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee.